Bwana, mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi bwana, mechi umeiona?
Mechi ni kali kama kawaida, yani moto ni ule ule sasa hivi.
Kwa mwenendo wa Young Africans ulivyokuwa, matokeo haya dhidi ya Mazembe hii uliyatarajia?
Vibaya mno, tena tulikuwa tumpige hata goli 8. Sema ni bahati mbaya tu mipira ilikuwa inateleza teleza na katika. Lakini timu ndogo sana, cha mtoto sana kwetu. Yeah.
Unadhani kwa nini mlikuwa mna ujasiri huo wakati Young Africans imetoka katika kipindi kigumu?
No, sisi hatukupita kipindi kigumu kwa sababu yale mambo yalitokea tu mfadhaiko madogo hapa na pale, lakini tulikuwa tunajua kabisa kwamba hapa tunaachia watu waongee, lakini nafasi yetu ni ile ile, hatukosei. Yaani tuko vizuri na tumejipanga kwa timu yoyote itakayokuja sasa hivi mbele.
Kwa hiyo alama tatu za leo hii zinazofikisha pointi 4, mmepata matumaini
kabisa. Sio matumaini tu, hata tunategemea na ushindi tunaweza tukapata vile vile, sababu ukiangalia Yanga, unaweza kufanisha na timu gani hapa sasa hivi? Tuongee ukweli, wewe unaweza ukiangalia Yanga ilivyoanza na ilivyo drop hapa katikati, timu mbili tatu zilivyotufunga, alafu tulivyorudi tena tukawa tunaendelea na 5-5. Ule tulikuwa tunampiga 8. Simba nani bwana wewe? Wewe naye katika timu ya kuingiza Simba imo. Simba safari akikutana na sisi tunampiga wiki. Yaani anaomboleza wiki nzima, anapigwa goli 7. Sio 6 tena. Yaani kujipata kwani kwa shida mno, ila Simba si, yaani kwa mpira huu Simba ajipange.
Mchezaji gani leo amekuvutia zaidi?
Mzize kani nimeenjoy, Mzize leo kacheza.
Goli.
Leo ameonekana vizuri. Leo ameonekana vizuri ndugu wangu na amerudi kwenye game. Magoli mawili ya, yuko vizuri zaidi. Ya. Mjomba, sisi sasa hivi tutakuongezea na nyingine, tunagusa achia twende kwa afu tunamalizana nao. Si ndio hiyo, gusa achia afu malizaneni nao. Sio twende kwao. Gusa achia malizaneni nao. Ndio hiyo sasa. Gusa achia afu malizaneni nao.